Hospitali ya Samia hapa tangu mwaka 2018 inajengwa, itakamilika lini?
Mheshimiwa Mwenezi Taifa, na mimi nichukue fursa hii kukaribisha Muheza na kupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya.
Unakula muda wangu. Achana na pongezi, nimeshakaribishwa. Twende kwenye jambo.
Mheshimiwa Mwenezi, hospitali ya wilaya ya Mama Samia imeshaanza kazi na tumeondoa hadha kubwa ya wananchi wa Muheza waliokuwa wanakwenda wanategemea hospitali ya Teule tu peke yake. Sasa hivi tunatoa huduma hospitali ya wilaya ya Mama Samia na wakina mama washaanza kujifungua mahala pale. Na hiyo kazi imefanyika ndani ya muda mfupi.
Kila huduma iliyopangwa kufanywa inatolewa.
Kila huduma iliyopangwa kufanya kwa asilimia 75 inatolewa, bado asilimia 25 ambayo tuna majengo machache ya kumalizia, na tayari tumeshaomba fedha na tumeahidiwa kwamba fedha hizo zitakuja ndani ya mwaka huu kabla hujaisha, kwa maana ya mwaka wa bajeti.
Sasa mimi nikisema hospitali inakamilika lini, kumbe mpaka na majengo mengine bado mnaomba. Unanipiga mkwala hapa.
Mheshimiwa, naomba radhi, hayo majengo tutayamalizia haraka sana iwezekanavyo.
Alivyoeleza ni kama vile mimi nimekuja na taarifa za kufanya nini, za kutengeneza. Hospitali imekamilika, tunatoa na huduma na kila mama anajifungua, alafu amepeleka maombi ya kuomba hela ya majengo. Haya, Muheza oye. Iko sekondari hapa mlipewa bilioni 1. Na sasa mmeomba tena hela milioni 800 za nini?
Mheshimiwa, kwa muda mfupi ambao nimefika hapa, takriban shule ya sekondari ya Chatu ndio iliyokuwa imepewa shilingi bilioni 1 na sasa hivi imeombwa milioni hiyo 700 800 kwa ajili ya kumalizia shule hiyo. Na maombi hayo tulikuta yapo, lakini shule ilipojengwa ilikuwa chini ya kiwango. Kwa sasa tumekubaliana kimsingi kwamba hatuwezi kuendelea kuwa na gofu pale, lazima gofu ile tulikamilishe, na wale waliohusika wote nilipowasili hapa nilikuta washachukuliwa hatua za kinidhamu na za kisheria. Naomba kuwasilisha.
Haya, inakamilika lini?
Mheshimiwa, kwa sababu ilipitia katika changamoto hizo, shule yetu tumepanga ikamilike ndani ya mwaka huu. Tunaweka bidii za kuhakikisha kwamba fedha inapatikana ya kumalizia shule hiyo ya Chatu.
Lini?
Tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, mwisho wa mwaka wa bajeti.
Mmemsikia eh? Haya, tumemalizana mzee. Naomba mtu wa barabara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.